Yeremia 17 mstari wa 10. Yeremia 17 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mimi Mungu, kabla sijaachilia neema ndani ya huyu mwanangu, na uchunguza kwanza moyo. Utauficha huo moyo mbele ya mwanadamu, sawa. Utauficha huo moyo mbele ya mchungaji wako, sawa. Lakini yuko anayeuchunguza, anayesema jicho lake halijawahi kufumba, liko macho kila wakati na liko kila mahali, linamchunguza mwema na mbaya. Lakini lengo la Mungu ni kuachilia neema katikati yetu. Tunawezeshwa kwa neema. Amen. Tunaishi kwa neema, tunafanya mambo yote kwa neema. Kwa nini anauchunguza? Anauchunguza kwa sababu moyo una kawaida ya kupokea mambo. Inapokea taarifa, iwe mbaya, iwe nzuri, una kazi ya kupokea. Kile unachokiletewa, iwe ni cha kweli, iwe ni cha uongo, moyo una kawaida ya kupokea. Kwa hiyo Mungu kabla hajaiachilia neema, anauchunguza aone nini kimepokelewa ndani ya moyo wa huyu mwanangu. Ni taarifa gani iliyoko ndani iliyopata nafasi, kwa sababu moyo ni muhifadhi mkuu wa matukio yaliyopita. Tupungiane namna hii. Mimi sijui ulichotunza moyoni, mimi sijui ulichokipokea moyoni, lakini ninachojua moyo una kazi ya kupokea, moyo una kazi ya kutunza, moyo una kazi ya kushika, lakini pia moyo una kazi ya kutoa. Kwa hiyo kuna watu Mungu anataka moyo. Anasema, mwanangu, nipe moyo, macho yako yapendezwe na njia zangu. Ni moyo upi ulio nao wa kumpa Mungu? Je, ni ule moyo uliojaa masengenyo? Je, ni ule moyo uliojaa wivu? Je, ni ule moyo uliojaa uchungu? Je, ni ule moyo uliojaa matukano ndani yako? Mungu anasema 2026 na utaka moyo wako. Sitaki kuona umebaki tena ulipo. Nataka nikupeleke mahali palipojaa asali na maziwa, penye baraka zako. Lakini hakupeleki mpaka ameuchunguza moyo, mpaka amejiridhisha. Je, una moyo wa kumpa huyo Mungu? Anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwake. Nini kinachozuia? Moyo. Mwambie jirani yako moyo. Mwambie tena moyo. Umetunza nini moyo? Inawezekana umetunza maneno. Wewe unayekwazwa huna budi kukasirika, kwa sababu Biblia imesema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wanaye yasababisha. Sasa unakuta tuko namna hii, mimi niliyekwazwa ndio ninanuna, ndio ninakasirika, ndio ninaumia. Yeye aliyenikwaza anakula na kulala kwa furaha, mimi nahangaika. Usiishi kinyume na neno. Yeye aliyekukwaza ole wake. Mimi niliyekwazwa napaswa kuwa na amani, kwa sababu sitakiwi kukaa na kitu ndani. Mungu anautaka huo moyo. Haleluya. Vile ulivyovitunza ndio vinafanya usifanikiwe. Nenda kakae na familia, nenda kakae na wanandoa. Kama wamekasirishana, nataka nikwambie hakuna kitu kinaenda, hakuna mafanikio yanaenda. Mnapiga hatua, mko pale pale, hakuna kusogea. Ni lazima vilivyoko moyoni vifanye nini? Viondoke. Lakini ile kitendo cha kutunza mambo kwenye moyo, tumeipoteza neema ya Mungu katika kanisa. Tumeipoteza neema ya Mungu katika kanisa. Kwa nini? Tunafanya kazi ndiyo, tunahudumu ndiyo, lakini mioyo imejaa uwivu, imejaa hasira, imejaa chuki. Yaani unashangaa, uliyeko naye karibu hutaki hata kumsalimia, hata akikusalimia unamwangalia kama vile ni mtu wa juzi. Kisa ni nini? Alinitamkia neno hili, aliniambia jambo hili, au amenizidi katika hili. Hayo mambo yamefisha neema kanisani.
Nasema mwenyewe amen. Kwa hiyo tunatumika, ila mambo mengi sana yako moyoni. Yaani unajikuta hausogei. Husogei kwenye biashara, husogei kwenye kazi, husogei kwenye elimu. Kwa nini? Yale uliyoyatunza ndani. Mungu hana nafasi ya kusema na wewe. Neno halina nafasi ya kukaa ndani. Na wakati Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, lakini halikai, badala yake yamekaa maneno, umekaa uchungu, niliumizwa. Na bahati mbaya watoto wetu sasa hivi wana maumivu kuliko sisi wazazi. Yaani unakutana na kijana, nimeumizwa sana, nimeumizwa. Sasa unaumizwa sasa, ukifika umri wetu itakuwaje? Tupungiane. Mwambie jirani yako makwazo hayana budi kuja, lakini ole wa anayeyasababisha. Amen. Usiyabebe we unayekwazwa. Mtu akikutukana, kung'uta, weka pembeni, songa mbele. Kwa nini? Kiwe safi kituo chako, ili neema inaposhushwa, inapoachiliwa, isikupite. Napenda ule wimbo, usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Sasa hebu niambie, Mungu anakugusaje? Mungu hakugusi kwenye bega, anataka huku. Haleluya, watu wa Mungu, madhabahu yake ni hapa. We unashangaa tupo kanisani, watu wanasimama kila wiki wanashuhudia. Wewe hata kwa mwaka mara moja kushuhudia haipo. Wakati mwingine unaanza kusema hawa nao wana kihelehele, kila wiki kushuhudia. Lazima washuhudie. Neema ya Mungu ikikuwezesha hautakosa ushuhuda. Ushuhuda lazima uwepo. Unakosa ushuhuda kwa sababu ya roho mbaya, ya yale uliyoyajaza moyoni yanakunyima ushuhuda. Lakini ninalo neno moja tu la kukuambia, 2026 lazima uwe na ushuhuda, lazima uwe na ushuhuda. Haleluya, haleluya. Yaani wale waliosema huyu hana ushuhuda, mwambie hiyo imekwisha, halitabaki tena, mimi nasonga mbele. Amen. Iko neema mahali hapa. Iko neema mwaka huu mahali hapa ya kumbadilisha kila mmoja, inategemea moyo. Mwambie jirani yako moyo. Mwambie tena moyo. Neema inatenda kazi sana kwa kila mtu, lakini inazuiliwa sana kwa yale tuliyoyabeba ndani. Inamzuia Roho Mtakatifu kutembea. Inamzuia Roho Mtakatifu kusema na wewe. Inamzuia Roho Mtakatifu kufanya chochote anachokitaka. Na Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona. Unafikiri tunamuona Mungu kwa macho ya damu na nyama? Tunamuona pale anapotutendea. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo. Hivi unafikiri kwa nini naimba huo wimbo? Ninaimba kwa sababu ninachokiona AICT mwaka huu hapa patachimbika. Pana miujiza ya ajabu, pana baraka za ajabu. Amini usiamini, pana baraka za ajabu hapa. Kwa hili neno tu pana baraka za ajabu. Amen. Lazima atende kwako mwaka huu. Lazima akubadilishe mwaka huu. Lazima akutoe mahali ulipo. Haleluya.